In a symbolic display of the interdependence between the legislature and the executive,
Mapema Jumatano, Rais William Ruto ametia saini mswada wa ziada wa matumizi ya fedha wa mwaka 2026, hatua inayoongeza bajeti ya taifa kwa kiasi kikubwa. Serikali inalenga kushughulikia mahitaji ya dharura pamoja na kuimarisha sekta muhimu za uchumi. Mswada huo umetiwa saini katika Ikulu ya Nairobi na sasa kuwa sheria.
Don't take it for granted, King of Glory. Invite your glory this morning, that even Jesus, as the leadership of this country, is converged here, Father, to sign the appropriation bill, King of Glory.
Sheria hiyo imeongeza matumizi ya serikali kwa shilingi bilioni 393 kutoka trilioni 4.3 hadi kufikia trilioni 4.69. Hatua hii inalenga kuoanisha bajeti ili kushughulikia mahitaji ya dharura yakiwemo operesheni za usalama na majanga. Sekta ya usalama imepata mgao mkubwa zaidi wa shilingi bilioni 60, ambapo bilioni 2 zimetengwa kufidia waathiriwa wa maandamano.
Your Excellency, I have the instructions of the Speaker of the National Assembly to once again place before you vellum copy of this bill for your assent. Your Excellency, this bill is a Supplementary Appropriations Bill 2026, which was preceded by the laying in the House of the supplementary estimates following the approval by the Cabinet at the beginning of this session.
Katika sekta ya elimu, shilingi bilioni 45.28 zimetengwa ili kuimarisha mageuzi na kuendeleza sera ya elimu kwa wote.
The Teachers Insurance Scheme has also gotten an injection, Your Excellency, of about 3 billion for arrears, Your Excellency. There is also money, Your Excellency, for Moi University, the Kabarnet University, Your Excellency, and also funds for HELB, Higher Education Loans Board, and University Funding Board for purposes of sponsorship, the scholarships under the new university funding model.
Mpango wa makazi ya bei nafuu umetengewa shilingi bilioni 25, huku sekta ya kilimo ikipewa karibu shilingi bilioni 18, ikiwemo bilioni 10 kwa mpango wa mbolea ya ruzuku.
Your Excellency, there is also money for agriculture and food security, which is over 17 billion, including funds for fertilizer subsidy, funds for sugar reforms, it's about 2 billion, and funds for food security and crop diversification, in addition to 1 billion, which is new addition for tea sector reforms, Your Excellency.
Kwenye sekta ya afya, shilingi bilioni 4 zimetengwa kulipa madeni ya bima ya NHIF. Aidha, bilioni 5.4 zimetengwa kwa mafunzo ya madaktari, bilioni 2.5 kwa hospitali ya rufaa na mafunzo ya Moi na bilioni 2.6 kwa mpango wa chanjo. Zaidi ya hayo, shilingi milioni 675 zitatumika kuboresha hospitali za kiwango cha nne kote nchini.
Your Excellency, in the health sector, there's 4 billion to take care of part of the verified pending bills under the defunct National Health Insurance Fund, NHIF, so as to take care of those bills which have already been verified and need to be paid so that our people can continue receiving services and service providers can also continue offering the services that they need to offer.
Katika sekta ya uchumi samawati, shilingi milioni 350 zimetengwa ili kuandaa mkutano wa kimataifa wa bahari utakaofanyika Mombasa na Kilifi mwezi Juni mwaka huu. Mkutano huo unatarajiwa kuimarisha nafasi ya Kenya katika uhifadhi wa bahari na kukuza uvuvi endelevu. Serikali inasema hatua hiyo ni muhimu katika kuhakikisha bajeti ya taifa inakidhi mahitaji ya sasa na kuimarisha maendeleo ya muda mrefu ya nchi.